Sekta ya uanahabari ikibadilika kila kuchao kufuatia uzinduzi mpya wa kidijitali. Washikadau katika sekta ya uanahabari nchini MCK wametilia mkazo umuhimu wa kupambana na semi za uongo katika sekta ya uanahabari kupitia majukwaa ya kidijitali.
Complexities of content moderation in the digital landscape presents profound societal, ethical, and technological dilemmas. As scholars, practitioners, and stakeholders, it is imperative that we come together to find the way forward for addressing these challenges.
Wakizungumza katika kongamano la wasomi na washikadau wa sekta ya uanahabari katika Chuo Kikuu cha Kabarak, wameelezea hofu na hatari ya kusambazwa kwa habari na watu wasio na ujuzi.
Hate speech has brought down countries, has killed people in this region. You know what happened to Rwanda, even in our own country. If you recall, the period when we had post-election violence, it was because of hate speech.
Laws are important and regulation is important, but I think the best form of regulation is self-regulation. And the best form of protecting society is by empowering, particularly the vulnerable groups like children.
Mitandao ya kijamii ikitajwa kama majukwaa ambayo uhuru wa uanahabari unatumika visivyo, haswa na vijana wanaopeperusha habari bila kufuatia maadili ya uanahabari ili kupata mapato katika mitandao ya kijamii.
Content creators must know that life is not all about money and the profits. You don't have to sing for cloud chasing. You must think of the power and God has given you and the talents and do good to society.
There is a cluster of people who are not necessarily trained journalists. Now, this group of people require to also have a guide to try and tell them that the information that you put out there, and the consumer may not be mature enough to have discernment to know this is not good for me.
Mkurugenzi wa Baraza la Vyombo vya Habari Christine Nguku ameonya kuhusu hatari ya akili unde katika uanahabari, akisema kuwa inaweza potosha wanahabari au kukosa utu.
There is nothing wrong with me generating information using a machine, but the information that I produce must be authentic. It must also have a level of integrity. And think also about our own society and its values. Does it promote nationhood? Does it promote love for one another? Does it promote coexistence? Because a machine might not know that there is need for us to love one another.
Aidha, wasomi hawa wakiongeza kuwa ipo haja ya watu kufunzwa kuhusu maadili ya wanahabari.
We would like to provide the training, first of all from the biblical perspective, but it is value-based, whereby we want to have people with integrity and people who know what is best for humanity.
Mary Kyalo, Undugu TV.